Karibu tena mtazamaji. Kushiriki ni rahisi. Iwapo una swali lolote, umejaribu vyakula tofauti, umeanza kunywa zile juisi, umeanza kufanya mazoezi kwenye gym, lakini haujapunguza hata kilo moja. Je, unajua kwamba huenda tatizo liko kwenye tumbo yako ama utumbo wako? Eh? Umeenda hospitalini unapewa zile dawa za acid, umepewa painkillers kwamba tatizo liko pale, lakini hauponi. Ndiposa leo tumemwalika mtaalamu wa lishe bora na mtaalamu wa masuala ya utumbo Kate Kibara aweze kutufunza mengi katika sehemu yetu ya swala nyeti. Karibu tena.
Asante sana.
Naam, labda mtazamaji unaweza kututumia swali lako kupitia nambari 22155. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa njia ya simu au pia unaweza kutufikia kupitia mtandao wa kijamii. Labda kwanza kabisa tueleze haya mawili yanahusiana vipi? Mimi kujaribu kupunguza uzito na tatizo ambalo liko katika tumbo yangu.
Ukiangalia kupunguza uzito ni kitu ambacho tunafanya kila siku duniani mzima. Kila watu wengi wanataka kupunguza uzito, lakini hatuwezi punguza uzito kwa sababu tunafanya vitu ambazo hazifai ukitaka kupunguza uzito. Lakini pia ukiangalia na utumbo wako, your colon, na ndio tunaita bowel, it is the most important part, ile inasaidia mwili wako kuosha mafuta, kutoa mafuta kwa mwili na kusaidia kuwa na afya njema. Na huo utumbo wako usipokuwa vizuri, hiyo afya unajaribu kupata, hiyo kupunguza uzito unajaribu kupata pia hautaweza kuwa nayo kwa sababu utumbo wako hufanyi kazi. Na ndio maana tunaambiwa death begins at the colon. Kama utumbo wako ni chafu, kama utumbo wako hufanyi kazi vile inafaa, ndio mwili wako ukuwe mzima, utapata magonjwa ama utapata hizo shida ambazo tutakuwa tukiongea leo.
Labda kwanza kabisa utueleze mtu atajua vipi, ni dalili zipi ambazo zinaonyesha kwamba kuna tatizo kwenye utumbo wako?
Dalili ni mingi, ni vile tukipata hizo dalili tunafikiria ni vitu ambazo ni part of maisha yetu, kama kukosa kwenda haja kubwa. Tunapata unafaa kwenda kila siku mara mbili, but kuna vile pengine kwa sababu ya vile maisha tunaishi, vile chakula tunakula, unapata badala ya kufanya kila siku mara mbili, unaenda wiki moja, unaenda wiki mbili. Hizo ndio moja. Ingine ni ukipata shida ya tumbo, uanze kusikia ni kama kila saa ukikula chakula unaumwa na tumbo, ama kila saa ukikunywa maji unapata tu tatizo kidogo kidogo hizo za utumbo. Na mara mingi tunaenda tunanunua dawa, unajua ile dawa, unajua nilikula chakula mbaya ama nilikula chakula mingi pamoja, nafanya hivyo. Na ingine pia na ile muhimu kwa zote ni ukianza kuongeza uzito. Ukianza kuongeza uzito, kuna maneno mengi or there are many reasons ambazo zinakufanya uongeze uzito, but the main reason ni kuwa utumbo wako hufanyi kazi vile unafaa. Badala utumbo kutoa uchafu, mwili wako ukishachukua zile nutrients ambazo unahitaji, isipotoa hiyo uchafu, hiyo uchafu ikibaki kwa mwili wako, ndio maana hizi shida zote zinaanza. Una reduce kitu tunaita metabolism, sijui Swahili ya metabolism. Una reduce vile mwili yako inafaa kuchukua nutrients ndio ukuwe na hiyo afya mzuri, hiyo afya ambayo itakukinga kwa magonjwa. So vitu kama hizo ndio zinatuma ujue utumbo wako uko na shida. Kuna hata vitu kidogo kidogo kama vile ukitaka kwenda hiyo haja kubwa, for the lack of a better word, kuna shida, kuna tatizo, lazima ukae, kuna uchungu, kuna damu, na hizo zote ni kuonyeshana utumbo wako hufanyi ile kazi ambayo inafaa kufanya, kwa sababu ukikula chakula yote, and ndio maana that's why we eat. Digestive system yetu inakuanga unakula, you feed your cells, unakuwa na hiyo mwili iko na afya, alafu uchafu unatoka.
Labda kabla haujaendelea sana kutufafanulia jinsi hilo linafanyika, tueleze ni nini labda nimekula ambacho kinaniletea tatizo hili. Ni nini ambacho tunafanya ambacho kinatuletea matatizo haya? Kwa sababu kwa baadhi hata tukiwauliza sasa watasema mtu asipoenda haja kubwa leo, haja kubwa kesho, anasema ni jambo la kawaida. Labda ni nini ambacho tunakula ambacho kinachangia katika tatizo hilo?
Usipoenda haja kubwa kila siku si jambo la kawaida. Unafaa kujishuku na kujiuliza kwa nini hiyo chakula nimekula haijatoka kwa mwili, kwa sababu chakula hakifai kukaa kwa mwili. Hata kitu kama maji, Hatuna ile kama mtungi ama storage kwa mwili yetu ndio uweke maji ikae huko. Ndio maana tunafaa kukunywa maji lita 2 kila siku, na ndio tunaambiwa kama 8 glasses, glasi 8 kila siku. So chakula pia ukikula isipotoka kwa mwili kuna shida. Na kwa nini kama umeniuliza hilo swali, ni kwa sababu tunakula chakula ambayo sijui niite aje, imekufa, dead foods. Chakula ambayo ikifika kwa mwili haina ile, kuna ile kitu tunaita roughage kwa kizungu, kwa kimombo, na roughage ni inasaidia kutoa hizo vitu. Ukishakula chakula unaosha huo utumbo wako na kitu tunaita roughage. Na hiyo roughage kuna aina mbili, moja inaitwa soluble na ingine inaitwa insoluble. Ile inasaidia uchafu yote itakuwa kwa mwili yako ukikula the raw materials, after mwili yako ishachukua nutrients yote inatoka. Na pia liver yako, sifahamu liver na Kiswahili ni nini, but hiyo liver inafaa pia kusaidia kuvunja hizi uchafu ambazo ziko kwa mwili, to break down. Ndio maana ndio mwili yako inachukua nutrients vizuri, alafu hiyo uchafu yote inatoka.
Labda Kate, nataka utueleze ndio tufahamu, ndio tuwe pamoja nao unapozungumza. Labda unatueleza roughage, kuna wale labda hawajui, unatueleza about dead food. Sisi tunakula tu vyakula vyote, tuelewe ni vyakula vya aina gani.
Haya, tumezoea kukula Tumezoea kukula chakula ambayo iko processed sana. Unajua ile chakula tunaenda kununua kwa supermarket, ile chakula ambayo hatukuli hiyo chakula ikiwa straight from the garden. Na mara mingi tunakula, kama tuongee about watu Kenya ama Nairobi, chakula ile tunakula sana ni nyama. Ndio tumezoea kukula kila siku. Na ukiongea nyama yenyewe haina hiyo roughage ya kutosha. Ikifika kwa utumbo, na tunakula mingi kushinda ile mwili yako inahitaji at one sitting. Ikifika kwa hiyo utumbo, hiyo nyama itakaa hapo until ufanye ukule chakula ingine, ukunywe maji, ufanye mazoezi ndio iweze kutoka kwa mwili yako. Lakini kwa sababu hatufanyi hivyo, kwa sababu maisha yetu ni ile tumekuwa tuko so busy, unaamka unaenda kazini, unarudi nyumbani, unakula hiyo chakula. Ndio maana hizi chakula zinakaa kwa utumbo. Alafu tena tunakula chakula mingi ile inashikana sana, sijui niite aje, sticky foods. Tunakula chakula ile imeshikana sana, na hiyo chakula ikifika kwa mwili hivyo huko kwa utumbo inaenda inashikana huko, kwa sababu
Kama gani?
Processed foods. Unajua hizi tunakula fast foods, chips, unakula burgers, unakula mandazi, unakula sausage, unakunywa soda. Soda yenyewe iko na sukari, sukari yenyewe ni ile ya kushikana, ikifika kwa utumbo pia inafanya the same thing. So usipokula chakula, na ile chakula inasaidia kuosha utumbo ni kukunywa maji, kukunywa kama unaweza pata some juices, ile tu unaweza kunywa zikiwa fresh, ile umejitengenezea mwenyewe itasaidia kuosha utumbo. Na the most important thing ni hiyo kukula fiber, ile inauosha. Na fiber inatoka wapi? Hiyo roughage nilikuwa nikiongea kwa ma vegetables zetu na fruits zetu, na hizo ndio vitu hatuweki kwa diet yetu. Hata ukipata ukienda pahali, hata tukiwa na party, tuseme nifanye this big party in my house, ile watu wengi hufanya, watakutengenezea nyama, kutakuwa na chapati, kutakuwa na kila kitu, na zile vegetables ama mboga unapata hapo ni kachumbari peke yake. Kachumbari haitoshi kusaidia huo utumbo wako kutoa huo uchafu ambayo itakaa, uchafu itakaa sana kama hakuna roughage ya kutosha kutoa hii uchafu kwa mwili.
Kwa hivyo unachotueleza ni kwamba vyakula ambavyo tunakula ndio vitaamua maisha yetu yatakuwa vipi, na kwa wale ambao wanajaribu kupunguza uzito kwamba unakula tumbo yako iwapo si sawa, ni wakati unapoteza. Hivyo ndivyo unamaanisha?
Ndio nasema and unajua mwili wako, your body speaks to you. Ukikuwa na tatizo lolote, hata kama tuseme uamke kesho asubuhi Zubeida, na uko na hii pimple kubwa hapa kwa uso yako, inakwambia kuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya mwili yako, ndio maana hiyo pimple imetokea kwa your skin. So kila siku mwili yako ikikuongelesha, ukipata kama hauendi haja kubwa, ukipata uko na shida na utumbo, ni kukwambia inakwambia kuwa ile chakula unakula, vile unaishi maisha yako, kuna vitu unafanya ambavyo hazikusaidii kwa afya yako, na hiyo inafaa kukwambia it's a danger, it's a warning signal, like usipobadilisha kuna shida ambazo zinakuja with time. Na shida za utumbo na ndio imekuwa shida kubwa saa hii Afrika ama kwa Kenya yenyewe ni ugonjwa wa kansa, saratani ya Utumbo, kwa sababu ukikaa na hizi vitu hazikai, uchafu hiyo haikai hapo tu, itakaa ikileta magonjwa kwa mwili yako, itakaa ikikuletea tatizo kila siku, itakaa ikikuletea uchafu kwa mwili yako, na hii uchafu ikiingia kwa your organs ndio inaleta magonjwa. Na the most important thing ni kutoa hizi uchafu kwa mwili ndio uishi vyema.
Naam, labda kabla hatujaendelea tupokee jumbe ambazo zimeingia studioni. Mimi naitwa Ishmael kutoka Mombasa. Mimi naumwa upande mmoja wa tumbo langu, nimefanyiwa ultrasound lakini hakuna kitu kimeonekana. Nimepewa dawa za maumivu wala sipati nafuu. Unaweza kumshauri vipi?
Haya, magonjwa za utumbo, ukianza kusikia kama vile anasema anaumwa na upande moja, anafaa kwenda kwa specialist wa utumbo. Ule ata identify kama shida iko kwa upande moja, inaweza kuwa iko na obstruction, pengine kuna kitu imezuia huo utumbo kutoa uchafu vile inafaa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo anafaa kwenda kwa specialist ndio ambiwe nini inaendelea. But in the meantime, kwa chakula nini unafaa kufanya?
Mm.
Basic things, kunywa maji, kula chakula, kula mboga, kula matunda. Alafu unakula ile chakula ambayo haijasiagwa tu, imesiagwa but it's whole meals. Tuongee about kama ni unga ugali, kama ni wali, kama ni mkate unakula ile ambayo haiko processed kwa sababu inasaidia kutoa uchafu kwa utumbo.
Mm. Mm.
Pia kufanya mazoezi, kukunywa maji, unajua ni ile tu kuwa na afya mzuri inasaidia. But ukikuwa na shida kabisa, lazima uende kwa specialist ndio akuambie kunaweza kuwa na shida, tatizo lingine ambalo hiyo tatizo haijaletwa kwa sababu ya chakula.
Mm.
Inaweza kuwa ni kwa sababu ya vile umeumbwa, inaweza kuwa ni kwa sababu ya shida na utumbo wako, kwa sababu haiwezi kuwa kila saa ni kwa sababu ya chakula ile unakula.
Naam, kuna maswali mengine ambayo yanaingia, watu wengi wana matatizo ya tumbo. Uliza mtafiti kuwa kitambi pia kinaorodheshwa kama shida ya tumbo, na je, kama si shida then kinahitaji nifanyeje ili nikifanyie nini? Huyu ni Geoffrey Owino kutoka Kitengela. Utambi pia ni shida ya tumbo?
Tunaweza sema shida ya utumbo, tunaweza sema ni shida ya wale wanataka kupunguza uzito, tunaweza sema ni shida kwa sababu unakula ama vile unaishi haukuli chakula ile inasaidia.
Mm.
Kwa nini tunapata kitambi? Na ukipata in the world of nutrition ama kwa watu wote duniani, kila mtu anataka kupunguza kitambi ama anataka kupunguza uzito. Lakini kwa nini hatupunguzi hiyo? Na kuna vitu mingi hapo. Tunaambiwa tunaweza kunywa dawa, unaweza kunywa, unaweza fanya diet. Hata ukienda kwa Google unapata diets mingi. Na kwa nini utambi hauendi? Kwa sababu kuna vile tunafanya hatusaidii mwili wetu kutoa hiyo utambi.
Mm.
Ameuliza swali mzuri, hiyo utambi is it connected to utumbo? Ni ukweli, kwa sababu utumbo wako usipotoa uchafu unafanya ile kitu inaitwa, una reduce kitu inaitwa metabolism. Metabolism sijui jina ya Kiswahili, ni kumaanisha metabolism ni vile you burn fat in your body.
Mm.
Na kila siku mwili wa mtu ina burn your fat, ndio unaweza kutumia hiyo mafuta for energy. Unaweza kubreathe, mind yako inafanya kazi, unaweza kuwa alive every day. But usipokula chakula ambayo inasaidia kufanya metabolism yako iweze kuosha mafuta kila siku, unapata shida. Kupata hiyo utambi ni kusema unakula, you eat more than you burn. Kunaweza kuwa ni there are so many reasons kwa inaweza sababisha ufanye hivyo, au ufanye mazoezi. Unakula chakula kama nyama, na si nyama pekee inaweza kuletea utambi. Unakula zile chakula ambazo ziko na kalori mingi, na hizo ni zile hatufikirii zinaweza kuwa nazo.
Mm.
Inaweza kuwa ni kama unajua vile tunakunywa soda, tunakunywa juices, vitu ziko na sukari mingi.
Mm.
Ile unafikiria hata ukikunywa glass moja ya soda unafikiria uko sawa, lakini kama uko na ile maisha, kama mwili wako umezoea ku reduce metabolism na uweki hiyo sukari vizuri, unapata you find that mwili yako inaendelea kustore hii mafuta, na mwili yako the only place inasaidia kuweka mafuta ni pahali kuna There is space. Na ndio maana utumbo inakuanga, or this area kwa tumbo ndio inakuanga the first place pali mwili yako itaweka mafuta, kwa sababu haiwezi weka kwa uso, haiwezi weka huku, kwa tumbo ndio inaanza.
Na watu wanang'ang'ana sana eh. Na watu wanang'ang'ana sana kuiondoa lakini haiondoki. Labda kabla ukijibu hilo, kuna mmoja, mimi tumbo langu linapanuka, nimejaribu roll up wapi, na sinywi pombe wala sili nyama, shida iko wapi? Watu wengi wanaenda kwenye gym wanajaribu kupunguza.